Hapana, wallahi, ndani ya Evanjili walianza kumtabiri Yesu fasi atazaliwa bila kumtaja jina, na kwenye atazaliwa pale Betlehemu, huo mwenye atazaliwa pale atakuja kwa ajili ya kabila 12 ya wana wa Israeli. Kamwambia kabila 12 ya wana wa Israeli ya Wanyarwanda imo ndani? Akasema hapana, lakini ni msema kweli huyo bwana. Akasema hapana, kabila ya Wanyarwanda haiko pale Israeli. Uko na karangamunu ya Israeli? Akasema sina. Maana yake wewe hauko Muisraeli. Atakayezaliwa pale huo anaangalia kabila 12 ya wana wa Israeli. Hapo ni Mathayo 2:9. Ukaenda kusoma pale utapata utabiri wa Yesu. Yesu kuzaliwa yeye mwenyewe, nafupisha, yeye mwenyewe wakati anazaliwa, kwanza ile ya kusema Yesu alikuja kufia watu, ile habari Yesu hana ya kusema Yesu alikuja kufia watu. Wallahi, gisi alikuja na gisi alitoka duniani, hakujua hiyo misio kama walimtuma kuja kufia watu. Lakini mimi nashangaa leo wanamubandika, inakuwa yaje kutufilia, yaratucunguye, yarajana ibyaha byacu. Ubu ngubu abakristo nta byaha bafite. Naye wewe ujiwaze, mtu akwambia Yesu alipeleka mazambi yote. Uzini leo inaenda kwa Yesu, uende uwe inaenda kwa Yesu. Kweli haiwezekani Waislamu. Nikamwambia Yesu, walimuuliza swali, Yesu nini likuleta? Akasema mimi kenye kinileta ni kuja kufundisha maneno ya Mungu tu, haikuwa misio ingine ya kifo hajue, na misio limuleta haikuwa juu ya dunia nzima. Mimi Mkongomani simo, wewe Mnyarwanda hauko, mimi Muganda simo, mtu wa Kenya hauko, Mtanzania hauko. Kuna siku Yesu alikuwa anatoka akaenda, anaacha nchi yao akaenda katika nchi ingine. Mama moja akapata habari, akaja akamsogelea Yesu, anaona Yesu anafanya maajabu, akamwambia Yesu, mimi mtoto wangu anakamatika na mashetani, unisaidie umponeshe. Yesu akamwangalia, akakosa jibu ya kumjibia. Unaweza kujiuliza kwa nini Yesu alikosa jibu? Sababu Yesu aliona hii swali mama namuomba, shida mama namuomba inatambuka mipaka yenyewe Mwenyezi Mungu alimupa, inatambuka kabisa. Ni mjibu nini? Wanafunzi abasangirangendo maswahaba wakamsogelea Yesu wakamwambia, ewa basi huyu mama yuko anapiga kelele sana, umsogeze, umwambie aende. Yesu akajibu hivi, sikia, akajibu, sikutumwa, reka mvuge mu Kinyarwanda, sinatumiwe abandi. Ikinyarwanda hariya kiri clair. Si ni signe ya négativité y'ukuhakana. Si c'est la négation. Sikutumwa, sinatumiwe abandi keretse intama zazimiye z'umuryango wa Isiraheli. Wewe Mnyarwanda huko? Hakuna. Ndugu yangu, unasikia? Akasema nasikia. Alitumwa kwa nani? Akasema wallahi, ewa twibeshe pe, baratubesha kumanwa nijoro mu gitondo, Yesu ni wacu, kumi maskini hatujui. Kambia hatujui mpaka ule mama alimwende akaongeza kumwambia Yesu, basi unisaidie, unisaidie. Yesu akamwambia jibu ya pili, umva igisubizo cha kabiri. Yesu aramubwiye, si byiza, si byiza gufata ibiryo by'abana ngo Vizuri kukamata chakula ya watoto nitupie imbwa. Mama akavuga ibintu birashushe muri Karaba. Akamwambia ndio. Wewe unaweza kufikiri Yesu alitukanana? Hapana. Mtume wa Mwenyezi Mungu hawezi kutukanana. Ni fumbo, ni umugani. Maana yake nini? Sio vizuri kukamata chakula ya watoto. Watoto ni wanani? Imbwa ni nani? Ni fumbo. Yesu hakutukana. Maana yake watoto ni watoto wa Israeli kwenye alitumwa. Imbwa na wanyamahanga. Sio vizuri nikamate chakula ya watoto wa Israeli nipatie wanyama mahanga. Hiyo ndio Yesu alikuwa na tafsiri. Ukienda katika dictionnaire biblique, unaisoma banakupatia mafasirio. Sababu kuko ma dictionnaire yenyewe sio dictionnaire kama hii. Bako ma dictionnaire biblique ina explique mamo yote iko utilisé ndani ya Bible. Pasteur mwenye hakufanya formation théologique hawezi jua hiyo. Yeye anaenda tu, Yesu alisema, Yesu alisema. Mama akasema basi, akaelewa, akamwelewa Yesu, akamwambia basi mwami, na watumishi nao na imbwa nayo inaprofite kuchakula inatoka kumeza ya wabosi. Akamwambia mama, hakumsaidia kitu. Umva igisubizo Yesu yasoje, aramubwira kwemera kwawe, kwemera kwawe ifashe umwana wawe, ifashe umwana wawe. Ntabwo ari Yesu nabikoze, ariko imani yako imponeshe mtoto wako. Kubera iki? Yaratinyaga kutambuka umupaka Imana yamuhaye. Yesu hariya ni muri Matayo 15 umurongo wa 21 kugeza 25. Hariya Yesu ari kuganira n'uwo mugore mpaka abantu bari bibajije, ese umunsi w'imperuka, murabizi, barabizi ko umunsi w'imperuka, ugasanga n'umuyisilamu wallahi anaacha dini yake, sheikh anaacha dini yake, asema mbona biko wanasema Yesu ndio ataingiza watu mbinguni? Nisiye kukosa, aha, acha nende kwa Kristo. Bako wanarutadi wallahi walikufa mudini. Nisikose occasion Yesu asikie kunipiga swata kuingia peponi, aniache juu niko Muislamu. Wewe unataka kumwacha Yesu uende kwenye haiko. Yesu ni Muislamu. Sisi tunajua kwenye la ilaha illallah, hii dini Uislamu ukaiacha, wallahi unaomba maisha yako yote. Usipime kuacha dini juu ya njaa, usipime kuacha dini juu ya mwanamke, juu ya kazi. Wallahi utakuwa unaomba. Mimi niko nasimama leo, kesho sitakuwa, takuwa marehemu. Mutakuwa mnanikumbuka, mnasema ule ex pastor kumbe alikuwa anasema kweli. Yesu Muislamu. Oh, naenda isinipige swata, niko Muislamu saa moya, ni kweli. Unaenda hapo ndio unapiga swata, sababu Yesu alitoka duniani hajue Ukristo. Yesu alienda anafundisha, hakuita hata mtu mmoja wewe ni Mkristo ama muko wa Kristo. Wallahi, hiyo kauli haikumtoka Yesu mkinywa yake. Na musi umwe Yesu yaravuze muri abakristo la, cyangwa wewe uri Mkristo la. Kristo ni urwego, ntabwo ari idini, ni urwego. Bisobanura iki? Umuntu yatoranijwe n'Imana, umuntu yatoranijwe n'Imana. Mu yindi mvugo baravuga yasizwe amavuta, yasizwe amavuta. Ntabwo ari idini Muislamu. Usiache dini yako juu ya kazi, juu ya mwanamke, juu ya mwanaume. Mimi niliingia Uislamu, mwanamke akanikataa, akaniambia nitakufa na njaa. Nilikufa na njaa.
Unaona Waislamu wananikamata, shehe, twende tukuuzie nyama. Ile ndio nyama, ile ndio njaa. Kula nyama ni njaa. Eh? Hivi kweli unaona hii tumbu kweli ni ya njaa? Ni ya njaa. Ndashonje ndio. Kubera iki? Simama msimamo mdini yako. Penda dini yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya hija yake ya mwisho, alhamdulillah, nashukuru Mungu, naingia Uislamu 2007, naenda kufanya hija mpaka nafika pale aliyesimama ikigabo cyakunzwe na Allah cyararangije igihe cy'intumwa. Wallahi bamuhaye igitabo gikomeye idafite gushikikana. Aravuga abayisilamu, idini yanyu iruzuye, idini yanyu iruzuye. Aya magambo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ntabwo ari umusazi, yarabivuze kubera Imana. Ntabwo yaravugaga ubujwajwa, ntabwo yaravugaga ubusutwa, ntabwo yaravugaga amarangamitima ye, no, yaravugaga ibyo yeretswe nande? Na Allah. Takbir. Urasiga dini yawe, Yesu atakukubita swata gute? Baramubajije Yesu, uzavugira bande? Uzavugira ite? Uzavugira iki umunsi w'imperuka? Genda urebe muri bitabo byabo, Yohana 17 umurongo wa 6 kugeza umurongo wa 8. Yesu aravuga umunsi w'imperuka nta bandi nzavugira. Umva amagambo ya Yesu, nta bandi nzavugira keretse intama zazimiye z'umuryango wa Isirayeli. Iyo ni umunsi w'imperuka. N'iryari we azakuvugira? N'iryari? Ariko nusoma Korowani igice cya 7 umurongo wa 158, intumwa y'Imana Muhammadi sallallahu alaihi wasallam baramubajije, Imana iramutegeka, Allah aramutegeka, vuga, qul, sema. Wallahi hakuwa anasema jinsi anataka, sema, anaamrishwa sema, waambie mimi Muhammadi ni mtume wenu wote. Hakusema Waarabu tu, dunia nzima. Huo ni Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, namuonesha na ule ndugu yangu habari hakuwa hata anajua. Namwambia natafuta nikuulize swali, hivi Muhammad na Yesu wanafanana wapi? Akasema hakuna, hakuna kwenye wanafanana wa. Bakamwambia we tulia, shehe akujibie. Nikamwambia okay, natafuta nikujulishe, Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoka katika uzao wa Ismaili, descendance, mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu kapatikana katika uzao wa Isiaka, inateremuka mpaka kwenyewe Yesu alikuja kupatikana. Na huyu Ismaili na Isiaka wote wawili ni watoto wa Nabii Ibrahimu. Ni kusema Yesu na Muhammadi wote ni wajukuu wa Ibrahimu, ni wandugu kudamu, ni wandugu kukazi, sababu wote ni wajukuu wa Mtume Ibrahim alayhi salatu wa salam, na kukazi wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu, isipokuwa Yesu katumwa kwa wana wa Israeli peke yao, lakini huyu Muhammad katumwa katika dunia nzima. Jamaa akasema ewa, nakubali hapo, inatosha, usiongeze ingine, mimi inatosha kabisa. Ndio Waislamu, mtu anakuambia mnaona mimi ule Muhammad wenu alikuliwa na nguruwe, yeye ndio maana Waislamu amkule nguruwe. Unakosa cha kumjibu Muislamu. Umuntu avuga ibintu n'ibyo ngibyo ni injiji.
Wallahi ari mu bujiji, nanjye narabivugaga mu bujiji, narabivugaga ndi muri primaire, narabivugaga. Ariko igihe naratangiye kwinjira muri secondaire, ndatangira kwiga geographie, ndavuga ariko ibi bintu birashoboka. Ni nini? Umwambie ndugu yako ni kufungua kichwa. Kwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa ni Arabie Saoudite. Arabie Saoudite mkifaransa wanakuambia mu geographie ni pays désertique, ni ubutayu. Na temperature, ubushuhe wa hariya iri muri 50 kuzamura. Twebwe twaragiyeyo muvandimwe, ntabwo nshobora no kwambara sous-vêtement. Urumva ubushuhe tu, urambara tukanzu tworoshe tworoshe, ariya afazari, urumva afazari. Ile nchi ya Arabie Saoudite géographiquement, sababu dini ya Mtume, dini ya Allah inaendana na science. Nguruwe hajawahi kuishi, nguruwe hajawahi kuishi hapo. Vipi? Nguruwe moja tu ilikuya kumkula Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio iliingia kwa ile nchi kweli? Sababu gani nguruwe haijafika? Allah subhanahu wa ta'ala aliumba kila kitu, kila mtu, kila kiumbe anamuweka na kwenye ataweza kuishi. Huyu nguruwe msomo tulisoma musekondaire inaitwa zoologie. Zoologie inasema maisha ya watu na maisha ya minyama. Zoologie inakuonesha gisi nguruwe hawezi kuishi fasi ya moto ya y'ubushuhe, ntibishoboka. Ingurube nagushoboka. Ingurube ikunda ahantu akonje, amazi, ibyondo, nuko Imana yamuremye. Niyo mpamvu Imana ntabwo yashize ingurube mu Arabie Saoudite, ni ubutayu. Basi babereke foto ingurube iri kumurya, cyangwa byanditswe hehe? Muri Korani, muri Bibiliya, mu Taurati, mu Injili, mu Zaburi. Babereke inyandiko aho byanditswe. Ni ibihimbano, nta dalili ifite. Ntukatinye ntukumusubiza ibintu n'ibyo ngibyo. Njyewe naragiye, wallahi narasabye imbabazi. Wakati nilifika Madina nikakatiliza, nikasema leo nilikuwa natukana Mtume, la ilaha illallah. Waislamu, msiache dini yenu, msipime kuacha dini yenu, na mchunge watoto yenu, wake zenu wabakie katika dini ya Allah. Nikasema nilikuwa natukana huyu bwana, acha nipite. Nikapita Madina, nikaona hapa ndio Mtume alikuwa anasalisha. Nilipiga raka mbili pale, nikatoka pale, nikasema acha nione kaburi yake. Mwenyewe anasema nguruwe ilikula, nimalize ubishi ndani ya roho yangu. Wallahi Waislamu, kitu cha kwanza nilikuta wanajenga grillage, kama piko bahaji bako hapa banajua grillage, banajenga grillage, wajeshi wanasimama pale, wako hivi, hasemeshe mtu, hacheki, anachunga kaburi ya nani? Anachunga kaburi ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo kuchunga ntabwo byatangiye nona, ni kuva kera. Sababu gani? Palikuwa lengo ya Wayahudi, walikuwa wanatafuta kuya kuderanjeli kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati ya ulinzi. Unapita wanakwambia ile ya kati ndiyo kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pembeni kushoto kulia ni kaburi ya Abubakar na Umar. Unaenda sasa, mimi nakuuliza swali, wewe Muislamu uko hapa, kweli kaburi inachungwa na majeshi? Nguruwe ije, tukamate kama nguruwe inaishi Arabie Saoudite, tufate urugero ko ingurube iri muri Arabie Saoudite, ingurube ize bari kubuza abantu bagere hariya kumva, ariko abasirikare bari hariya barareba ninde azibesha kukandagira hano. Baache tu nguruwe ikuje ikuje ifike kukaburi. Tia mkichwa yako, nguruwe Ichimbue, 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 ichimbue mpaka mwanandani, itoshe maiti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ianze kula, itangire kurya. Abasirikari bayirebe bavuge kora akazi kawe koko. Urumva icyo kintu ni ukuri? Ni ukuri Muisilamu? Ni ukusebya, ni kutukana Uislamu juu watu wasipende Uislamu. Wallahi Uislamu huo jamaa tumeachana pale, wote Wakristo walikuwa pale, wananiomba nimero, Sheikh, utusaidie na nimero yako. Tumedanganyiwa usiku na mchana, tufanye kazi ya dawa, tuwe fier, uwe fier kama mimi ni Muislamu. Dalili yako ya Uislamu endelea kuionyesha. Kila kitu chote cha Kiislamu penda, fanya dawa. Sio wale wenyewe wanaenda tongoza mwanamke anamwambia usengerahe sengerano hose, wewe ni passport hose. Anamaliza kale kasonga mbele kako kasonga mbele shehe anakashira hano inafichika shijita, kisha waka sijida walai kasonga mbele kako hapo usengerahe je sengerano hose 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 wa SPG. Mimi alhamdulillah nashukuru Mungu, kado ya kwanza Mwenyezi Mungu amenipatia kwa maisha yangu na utajiri wa kwanza amenipatia Uislamu. Na naomba kwa Mwenyezi Mungu nikufe niko Muislamu, na nikufe niko nalingania dini ya Uislamu, nikufe niko nalingania kitabu cha Qur'ani, nikufe niko nalingania jina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo sifa na waombea na nyinyi, Mwenyezi Mungu awatoe duniani muko mnalingania ile sifa yote ine natoka kuzungumza, na atupatie mwisho mwema, atupatie malizio mwema, atupatie hikima, atupatie subra, atupatie kutetea dini ya Allah, na siku ya Kiyama tusimame pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.